Rais Yoweri Museveni wa Uganda amepatikana na maambukizi ya virusi vya COVID-19 kwa mujibu wa taarifa ya afisa mkuu wa Wizara ya Afya Diana Atwine siku ya Jumatano Juni 7. Hali ya kiafya Museveni ni nzuri na anaendelea na majukumu yake wakati anaendelea na matibabu. Leo rais amepatikana na maambukizi ya COVID-19. Hii ilikuwa baada ya kuwa na dalili ya homa kali kama za mafua. Hata hivyo, afya yake ni imara na anaendelea kutekeleza majukumu yake kawaida huku akifuata taratibu za kawaida za kushughulikia COVID, alisema katibu mkuu wa Wizara ya Afya Diana Atwine kwenye Twitter. Mapema siku ya Jumatano, baada ya kutoa hotuba kwa taifa katika majengo ya bunge, Museveni mwenye umri wa miaka 78 alidokeza kwamba huenda ameambukizwa COVID, akisema asubuhi alihisi baridi na hivyo kuomba kupimwa virusi hivyo. Alisema ya kwamba kati ya vipimo vitatu alivyofanyiwa viwili vilionyesha kuwa na virusi na alikuwa anasubiri matokeo ya kipimo kingine. Leo asubuhi nilijihisi kana kwamba nina homa, nilifanyiwa ukaguzi wa homa ya COVID virus ambapo matokeo yalisema sina. Tena nikaamua kufanya ukaguzi wa kindani mara mbili na moja ikasema nina virusi vya COVID, nyingine ikasema sina. Sasa hivi ninavyozungumza mimi nishakuwa na corona virus, hivyo ndio sababu nimetumia gari tofauti na mama. Hayo yalisemwa na rais wa Uganda Museveni. Katika kilele cha janga la COVID-19, Uganda ilikuwa na masharti makali ya kudhibiti ugonjwa huo, ikiwemo amri ya kutotoka nje wakati wa usiku, kufungwa kwa biashara na shule, kufungwa kwa mipaka na hatua zingine. Museveni ambaye amepokea chanjo dhidi ya COVID amekuwa akionekana hadharani akiwa amevaa barakoa na huku akizingatia sheria ya kukaa mbali kwa mita 1.5. Jumatano Juni 7 alitumia gari tofauti na mkewe Janet Museveni wakati wa kufika katika hafla ya maombi ya kitaifa. Alisema amekuwa akiugua mafua ambayo bado hayajabaini ni yapi na hivyo kutaka kumlinda mke wake. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media vile vile. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.